Migogoro haitakwisha. Naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, tutamalizia na Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nishukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuchangia Wizara ya Maliasili na Utalii, na hasa ukizingatia kwamba utalii upo kaskazini. Karibuni 80% ya mapato yote ya utalii ndio kanda ya kaskazini, na huwezi kuzungumza kaskazini bila kuzungumza Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda mimi nitajielekeza kwenye masuala machache. La kwanza, tunafahamu sote kwamba Corona imetuathiri sana kama Tanzania. Na nilikuwa nasikia taarifa ya waziri kwenye ukurasa wake wa 7 na wa 8, bado anazungumzia kwamba utalii unachangia pato la taifa kwa 17% na anazungumzia kwamba inachangia fedha kigeni kwa 25%. Mimi nadhani hizi taarifa ni za zamani sana, kwa sababu kwa namna corona ilivyotuathiri mapato yetu yameyumba sana. Ukiangalia taarifa zilizopo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya wizara, TANAPA mpaka kuja kufikia mwezi Februari walikusanya 13%, Ngorongoro 21% na TAWA 38%. Lakini ukiangalia pia taarifa ya Mheshimiwa Waziri ya leo kwenye ukurasa wake wa 10 na 11, anatuambia hadi kufikia mwezi wa 4 target yetu ilikuwa ni bilioni 584 na sisi tumekusanya bilioni 89 ambayo ni sawasawa na 15%. Lakini ukienda kuangalia pia kwenye World Tourism Organization tunaambiwa kwamba kwa mwaka 2019 GDP yetu imeshuka kutoka asilimia, mchango wa utalii kwa GDP umeshuka kutoka 17.5% mpaka 11.7%. Lakini cha kushangaza, Mheshimiwa Naibu Spika, bado Wizara ya Utalii wanakwenda kuongeza tozo kwenye maeneo mbalimbali. Tukiangalia nchi zote za Afrika Mashariki, ukiangalia Uganda wamepunguza park fees kwa 50%, ukiangalia Kenya wamepunguza park fees kwa 47%, lakini Tanzania tunaongeza. Na cha kushangaza, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia dunia nzima sasa hivi inahangaika kwenye kutoa ahueni kwenye sekta ya utalii, lakini Tanzania tunaongeza tozo. Nalo tangazo hapa la TANAPA ambalo limetokana na GN ya serikali ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020, ambao wanaongeza kipindi cha high season tozo kutoka dola 60 mpaka dola 70 ambazo bado hazijaanza, wanategemea zianze tarehe 1 mwezi wa 7, yani mwaka wa fedha unaokuja. Lakini ukiangalia pia TANAPA hao hao kuna tozo nyingine ambayo pia wanakuja kuiongeza, ni kutoka, wanaita tozo mpya hii, wanaita land based land fee. Yaani mtu amewekeza kwenye hifadhi zetu, mfano Serengeti au maeneo mengine, analipa concession fee, kila mgeni analala pale alipa dola 50. Leo TANAPA wanakuja wanaongeza pia, inabidi mtu anayeweka kule kama ni seasonal camp inabidi alipe dola 2000, kama anaweka permanent tented camp alipe dola 20,000, kama ana lodge yake alipe dola 50,000. Kwa hiyo unashindwa kuelewa, Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo letu ni nini? Kila tukikaa tunafikiria kuongeza tozo. Najua tatizo hili lipo TANAPA kwa sababu tunazo hifadhi 22 ambazo ziko chini ya TANAPA. Hifadhi ambazo zina uwezo wa kujiendesha hazizidi 5. Hifadhi nyingine zote zinategemea hifadhi 5 ziweze kujiendesha. Matokeo yake sasa kila wakilala wakiamka wanaongeza tozo Serengeti, wanaongoza tozo na maeneo mengine. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nadhani kwamba ni vizuri serikali ikaiona changamoto hii ya corona kwa uzito wake na kuangalia uwezekano wa kukaa vizuri na wenzetu wa TANAPA ili wasiweze kuongeza sana tozo kama ambavyo wanafanya. Na mambo unayoyaona haya hayapo maeneo kama NCAA. Wao mambo haya ya land base hayapo, lakini ukienda TANAPA kule unaweza ukayakuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naona bado tuna kazi ya kufanya na Wizara ya Utalii ipitie hifadhi zote ambazo tunazo, hifadhi ambazo hazizalishi, na mfano mzuri ni Burigi Chato. Hebu mtuletee taarifa hapa, ile hifadhi toka imeanzishwa imepokea wageni wangapi, imeingiza kiasi gani, na mwisho wa siku pia inatumia gharama kiasi gani. Sio tunaanzisha mahifadhi mengi, Tunaajiri watu wengi, tunapeleka gharama nyingi, alafu mwisho wa siku tunakwenda kuumiza utalii. Na lazima mfahamu kwamba hizi gharama mnazoongeza, anayepewa hizi gharama ni mtalii. Yeye ukimpa tour operator, anachokifanya yeye anaingiza kwenye gharama zake, mtalii anayekuja anaongezewa gharama na kufanya destination inakuwa very expensive. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nadhani ni vizuri tukaliangalia vizuri swala hili. Lakini jambo langu jingine pia ambalo nataka nilizungumzie kuhusiana na gharama za kupima corona. Ukienda Kenya kupima corona ni dola 30 hospitali za serikali, private dola 50. Ukija Tanzania dola 100. Sasa nashindwa kuelewa hivi hata pia corona pia ni fursa kwenye nchi yetu au ni changamoto? Kwa hiyo nilikuwa nadhani Mheshimiwa Spika, lenyewe pia tuliangalia vizuri, kwa sababu Rais wetu Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa na kafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba tunakubaliana na dunia kwamba corona ipo, tutachukua chanjo, na sasa hivi dunia imeanza kuelewa na tunaamini muda si mrefu tutaanza kupata wageni wengi zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa najiuliza pia kwa nini Tanzania tuna kituo kimoja tu cha kupimia corona pale Dar es Salaam. Ukienda kwenye airport sawa wanachukua zile rapid test. Ukienda Kenya wana vituo 47. Mimi nilikuwa nadhani Mheshimiwa Naibu Spika ni vizuri mambo haya tukayaangalia vizuri zaidi. Tunaona muda ni mdogo sana na hizi mada ni very serious.
Mmeshagonga kengele ya pili. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Asante sana.